Naam, hii ni Kiswahili TV. Tumefika hapa na leo ni siku ya pili, na siku hii ni kubwa kwa wana Arusha kwa sababu inafanyika hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha. Ameweza kutoa mwongozo kwa siku hii leo ya pili. Naomba tuambatane mwanzo hadi mwisho. Kwa leo mheshimiwa huyu hapa anatoa mwongozo.
Kwenye kutafuta haki si jambo rahisi. Utafutaji wa haki sio jambo rahisi. Utafutaji wa haki si jambo rahisi. Na mimi nimeshangazwa sana na watu ambao wanakasirika ninapowaita wananchi kuwasikiliza. Yaani wao wakiona wananchi wameitwa wamejaa hivi, wanakuja kulisikiliza nihangaikia haki zao, wao wanafanya nini? Lakini nafahamu, na siku zote wanawaambia umoja wa waovu hauwezi kudumu. Hakuna siku ambapo waovu wataendelea kuwa na umoja imara. Waovu hao ndio wanaotumia baadhi ya watu kukandamiza haki. Wewe fikiria, jana mama wa watu kapata eneo, tena amepewa na ndugu yake wa mme, wakaoana, wamejenga na nyumba. Mme wake kafariki, yule baba leo hapa kiwanja kaenda kubomoa ile nyumba ili achukue kiwanja chake. Mama huyu mjane amefiwa na mdogo wako ambaye ndio mume wake, unaenda kubomoa ile nyumba, akaishi wapi? Eti nataka nichukue kiwanja changu. Hiyo ni sawa kweli? Mama mwingine hapa kaja maskini, yeye ndio mwenye kampuni, kanunua malori yake. Mwanaume kampata mwanamke mwingine, kamfukuza yule mama, kachukua yale malori. Kwa kweli malori hawezi kuyauza, kadi za gari zinasoma za yule mama. Yule baba ameamua kuanza kuchukua kifaa kimoja kimoja anauza. Kwa malori anabadilisha kuwa kama scraper. Alafu yule mama kila akienda kila mahala ameshapeleka pesa. Kwa watu hawa hawawezi kufurahi kuiona hili zoezi linafanya nini. Na wengine wanaweza wakatuma watu hapa waje wafanye mambo ya ajabu, alafu waende wakajirekodi kule, ionekane kwamba unajua pale hakuna kinachoendelea. Sikiliza, mimi nimesema jana, akipatikana mtu huyu akamshukuru Mungu kwa sababu ya tukio hili, tuna heri sisi kwa Mungu wetu. Kwa hiyo wala hata niwatie moyo kwamba mmekuja sehemu sahihi, na Daktari Samia mimi namfahamu yule mama. Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, namfahamu na nafahamu moyo wake. Ni mama mwenye huruma. Yako mambo hapa akipewa taarifa yanapoendelea hawezi kulala yule mama. Kama ungepata nafasi ukamsimulia maumivu ulionayo, rais wetu asingeweza kulala. Lakini najua wako watu badala ya kuangalia hii nia njema wanakatakata viklipu na kupeleka, ona sasa, ona sasa, ona sasa. Msimpelekee daktari, nileteeni mimi. Kama kuna changamoto niambieni mimi. Acheni kumsumbua rais wetu. Watu wana maumivu, wana mateso. Kutwa mnakatakata viklipu mtu peleke, angalia hiki, angalia hiki. Kama unaona kuna jambo haliko sawa, mpelekee Makonda mwenyewe. Mwambie Makonda, ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza na kile, ili tuweke umoja wa utendaji kazi unaoleta ufanisi kwa kuwahudumia, sio kutafuta namna ya kutafuta tafuta viklipu klipu huko. Sio Makonda mimi. Nilisema jana, nimeamua kufanya kazi ya wananchi.
Si swala la nimeamua kufanya kazi ya nani? Tena ambao hawana majina, hawana pesa, hawajasoma na hawana connection. Hao ndio mimi nataka nihangaike nao. Nyinyi ambao maisha yenu kidogo, mkiamka asubuhi mnakula mayai, chai ya maziwa, endeleeni na maisha yenu. Niacheni na mimi niendelee na maisha ya wananchi wa, sababu hao ndio ambao wanafanana na baba yangu na mama yangu aliyenileta duniani. Kwa sababu kila mtu si anahangaika, watu wanaowajua. Nyinyi kama mnajuana huko mnaogonga shares kwenye wine, endeleeni. Mimi najuana na hao ambao mlo mmoja ni watabu, pa kulala hapajulikani. Hata ukipata kiwanja umenunua kwa mbinde alafu unataka kunyang'anywa, hao ndio ndugu zangu mimi. Kwa hiyo niombe sana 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 kwenye hili jambo, watendaji mkae mkao sawa. Hakikisheni mnawasikiliza vizuri wananchi, na kila mtu anayetakiwa kuwepo awepo. Kesho fainali. Kwa kama kuna mtu jana aliambiwa njoo kesho au kesho kutwa, usiache kuja. Na kama kuna mtu yuko nyumbani anafikiri labda tunatania, huku mambo ni halisi. Wanasema kwamba huku mambo huku hakuna utani. Huku ukiona kama mvua inanyesha na watu wanakuja, jua kuna jambo Mungu ameweka imani ndani ya mioyo yao. Tumeelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo niwaombe sana, lakini niwasihi pia, rais tuwe naye, tusingeweza kuyafanya haya kama yeye hataki. Singepigwa simu moja tu, ningeishia jana kwa Mbinde. Unajua ngoja kwambie, hapa kuna watu mmedhulumiwa na watu wakubwa wenye majina yao, na ndio maana ukienda polisi wameminya, ukienda wapi wameminya, ukienda wapi wameminya. Wale wenye majina yao, wale wenye majina hao ndio wakikaa kwenye vikao vyao wanaanza kusema Makonda, unajua anachofanya pale, huyu hafuati utawala wa sheria. Wewe utawala gani wa sheria kumkandamiza maskini utajike wewe? Utawala wa sheria maana yake unatoa fursa ya mwananchi kupata haki yake. Sasa wanapiga piga kelele huko na wasikia sikia tu. Mimi sina masikio mengi. Na masikio mengi, na masikio ya rohoni na ya mwilini pia. Kwa hiyo unaosikia mwangu huko. Wanapiga piga kelele bana, sasa hapa unajua jambo hili kwa nini anahoji, na wanasahau hata kwamba tunao wanasheria wanaowasikiliza. Wanasahau ya kwamba tunao watumishi wanaosikiliza. Wanasahau ya kwamba hao watu wote wakishamaliza kazi ndio wanamshauri mkuu wa mkoa kwa mamlaka yako ufanye nini. Hiyo hawataki. Wakisikia tu nimesema kila mtu asikilizwe, wananuna, asikilizwe. Yeye ni nani? Anaingilia mamlaka mengine. Mimi ni Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kama wewe ufahamu mimi ni nani, na kurudia tena, mimi ni Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, mwana wa Mungu. Tuelewane kabisa. Na mimi ninaomba kama una jambo wako, kaka zangu wengine nawapenda na waheshimu, wakiona jambo anakuambia mdogo wangu ongeza na hiki, ongeza na hiki, unafurahia. Sasa wengine badala ya kunitafuta mimi wanachokonoa chokonoa huko, wanapeleka peleka. Acha ni upuuzi. Hamjawahi kuishi haya maisha haya, na wanafurahia kuona wananchi wanaumia. Wewe yaani mtu mzima, kuna watu wengine sura zao sio kwamba zimechoka, mateso wanayoyapitia. Alafu wewe bana Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alimuua ndugu yake. Mnamjua eh? Alimuua. Alipomuua ndugu yake akaenda mbele za Mungu. Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi?
Alafu akajibu kwa jeuri kubwa sana, mimi sio mlinzi wake. Alafu Mungu akamwambia damu yake inalia. Ziko damu za Watanzania, ziko damu za Wanaarusha zinalia. Na ndio maana mimi namuomba Mungu wa mbingu, mtu yoyote aliyechukua ardhi kwa dhuluma, ile ardhi ikalie mpaka apasuke kwenye nyumba. Mtu yoyote aliyechukua mali ya mnyonge yoyote kwa sababu ya umaskini wake, kwa sababu hajasoma, kwa sababu hana ndugu serikalini mwenye cheo, akachukua na kupora ile mali, Mungu wa mbinguni kama anavyoishi, ikapige kelele na imnyime amani kwenye maisha yake siku zote. Sisi tunataka haki itendeke. Huwezi kukaa kwenye ardhi ya mtu uliyempora alafu kaendelea kuishi na kustawi. Yesu alifika mahala akaukuta ule mti, na kwa kuwa umeshindwa kuzaa, na kuhakikishia baada ya Ijumaa hii, mimi naendelea kuomba na niko serious na hili jambo. Niko serious na hili jambo. Mali yoyote ya dhuluma iliyoko kwenye mkoa wa Arusha na mipaka yake, nitamwita Mungu wa mbingu aliyeumba kila kinachoonekana kunyausha kila uchumi ulionao ambao umewatesa watu wengine. Unaweza ukatushinda hapo ukawa mjanja mjanja. Unaweza ukapiga piga simu kwa wakubwa wakubwa kule kuzuia hiyo haki isitoke. Unaweza ukawa na watu wakakimbia mahakamani kufanya ujanja wa sheria mkatushinda, lakini hamwezi kutushinda kwa Mungu muumba mbingu na nchi, anayetoa haki ya kweli katika dunia na ardhi. Tutakata rufaa kwa nani? Nikisema hivyo kuna mwingine anasema unajua hatambui hata kama ana wakubwa. Hata wakubwa nao wanajua kuna Mungu. Kwani kumkimbilia Mungu ni dhambi? Kuna ubaya hapo?